Juaje? Unajua kuna vitu zingine serious. Juu sieri ningefunga barabara pande moja ama ile pande ingine kuliko kufungia barabara katikati. Juu hii ni boda. Sawa. Hii ni boda. Huyu jamaa wa boda lazima atafute mahali atapitia. In the real sense anatafuta njia na ni laxity, tunaita laxity ama tunaita nini?
Yeah.
Mimi unajua hata sielewi.
Yeah.
Yaani ujinga tu ya mtu. Unatoa barabara huko, unatoa barabara huko, unarudi unarundika vitu katikati.
Bas. Sasa hiyo ndio nilikuwa nauliza hivi.
Unarundika vitu katikati. Wewe unasaidia nani?
Sasa bro, nikuulize, MP wako na MCA wako ni nani?
Mi MP najua ni Babu.
MCA?
MCA mi unaona kazi anafanya?
Ndio nilikuwa nakuuliza, unajua MCA wako?
Mi hata sijui.
Haya. So ukiangalia Lower Savannah, hii ni Lower Savannah.
Hii ni Lower Savannah, ni kwa Babu.
Haya. Sasa kwa Babu na Makoba.
Anaitwa Makoba.
Makoba. Yeah. Anaitwa George Makoba Odhiambo.
Mi sijui. Juu mimi kwanza story ya siasa, story ya siasa nataka niisikie 2027 ni grade mtu kulingana na hivyo venye wanasema KCSE.
Sasa unaona hiyo
Si inaisha 2027?
27. Sasa nikuulize, unajua vile tumekutana na wewe, hata nimependa vile ulikuwa umeanza kuni attract. So in case tumesema sasa saa hii nimeweka hii video yako. Sitaki ndio nakuuliza kwanza. Niweke hii video yako na uulizwe. Tunataka ule mtu alikuwa anaongea na mheshimiwa. Uende ujiongeleshe na uulize maswali. Si unaweza uliza maswali kama hii yenye unaniambia, ama unaweza ongea vile unaongea saa hii.
My friend, mimi sitaki pesa.
Hutaki pesa lakini ani uongee.
Sikiza, hata sitaki kuhongwa.
Bas, ndio nakwambia.
Mimi na kijana mdogo anaweza kuwa anatumia hii road.
Bas.
Nimekuuliza tu swali rahisi. Saa hii venye tuko na yeye hapa. Unajua tunaongea vitu serious mzee. Saa hii tuko na yeye hapa. Zimamoto imeitwa. Hapa kuna nyumba inaungua. Sawa? Hata tukisema story na kaunti hiyo ni yao na huko na akina Sakaja.
Yeah.
Juu nao pia wanafaa wafanye mambo yao. Sawa? Wacha ngeni mnakuwa real saa zingine. Ndio Orezo kuna saa anaongeanga, unaona anaongea real, lakini sasa actions. Unasikia kitu inaitwa action. Faith without action is dead.
Haya.
Sasa faith without action ni kitu imekufa.
Sasa Yeah.
Sasa mimi usiniambie umetenga, umefanya, umefanya, umefanya na yenyewe kwa ground mimi sioni.
Yeah. Basi sasa nataka unisaidie hivi. Juu sitaki uonge, pia mimi sipendi kuongwa. Unaona?
Sasa tunaongea ile kitu iko, sisi ni watu wa mtaa.
Ya sisi ni watu wa mtaa. Juu mimi nafanya kuna mimi.
Sasa ukitaka politics, ngoja 2027.
Ndio kuje 2027, but sasa fanya hivi, kuja.
Ndio mimi.
Kuja. Bado na record. So nataka una record.
Ndio mimi.
Bado inaendelea. Kwa hiyo yako na yangu. Nataka ichukuliwe ikiwa pamoja. Wewe utashika hivi simu. Pia mimi nitaongea. Sawa? Sasa shika hivi.
Shika.
Shika tu hivyo.
Mimi naishika tu hivyo. Hata sitaizima mahali.
Haya. Kwa majina mimi naitwa kama Sterling ama Kenya.
Hapa hivi hiyo jua inamulika. Kuja pande hii. Kuja pande hii. Ingia mahali kwa kivuli.
Inachukua.
Bado uko kwa giza.
Haya. Rudi hivi. Inachukua.
Hebu simamia pale.
Inachukua.
Sasa hapo ndio unaonekana venye inafaa.
Haya. Kwa majina kama Samuel Achimba au Sterling kwa Kenya Political Observer. Kuna vitu tunaangazia, ni vitu ngapi? Mbili. Tumepata mwanakijiji wa hii area. Hii area inaitwa aje, bro?
Hii area ni Soweto.
Soweto, Lower Savannah.
Lower Savannah.
Lower Savannah?
Gitau?
Lower Savannah. Gitau.
Inaitwa Gitau, eh.
Kwa vile hakuna mtu mwenye anaweza ongea hapa, mimi mwenyewe ndio nitaongea. Nataka kuuliza hivi Babu Owino, hao wanakijiji wa hii area Gitau, wamesema Gitau. Nataka kuuliza Babu Owino, maendeleo si bursary. Maendeleo si bursary. Maendeleo ni kufanyia watu wako kazi. Nikileta Babu Owino direct, twende Miang'o, twende Utawala.
Twende hapa inaitwa aje? Inaitwa nini hapa Embakasi. Unaweza pata lami zimewekwa kila mahali. Hakuna ile kijiji imeachwa kando na kijiji ingine ikachukuliwa ikaekwa. Hii kijiji haiwezi kasaidiwa, hawa ndio wanaweza saidiwa. Tukienda Mihango, mimi nasemanga kama Mluhya, sidanganyi. Mimi kama Mluhya nataka kusema hivi. Ukiangalia zile maplot za Mihango na Utawala utapata ni za Wakikuyu. Na mimi nawapendanga Wakikuyu kwa kitu moja, walitusaidia hii Nairobi, si uongo. Ndio kwa sababu nikiongea naongea nikikuja na media yangu na nakuja na media ingine zinaongea, mimi nataka kuongea the fact. Unapata Mkikuyu amekujengea plot, wewe unaishi pale, unalipa rent, ukikosa unaenda kumwambia mimi sina pesa yote, lakini nitakulipa next month. Mkikuyu atakuelewa, lakini kuja kwa mtu kama Mjaluo au Mluhya au Mluhya au Mjaluo, kitu atakwambia hii plot walinipatia masharti. Sasa nauliza Babu Owino, wenye wanaishi hii Soweto ama ile wa Savana ni wakina nani? Ni Wakikuyu, ni Wajaluo na Waluhya na Wakamba. Lakini ukikuja, tunataka kusema hivi, hii barabara msikuje the other side mulime barabara, mnaacha barabara yenye ililimwa last year imekuja imewekwa hapa. Kuna gari nilipitanga hapa, gari inasimama hapa ya Superloaf sijui ya nini ya mkate. Sasa hiyo barabara, hiyo gari ikikuja itapita hapa.
Twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo. Wewe endelea tu.
Ndio nauliza, hii ni barabara imelimwa hapa. Mimi kwa ukweli si ati napenda kila mtu ama napenda Wakikuyu ni mandugu zetu na Wakikuyu ni kabila zetu. Tena ukikuja watu kama Waluhya, ukikuja kama Wakisii, sasa hivi Wakisii ni watu wetu. Ukikuja sisi kama Waluhya, sisi ni watu tuko tu pamoja. Nataka kuangalia kitu moja. Ukikuja hapa hivi, unaangalia hii barabara. Na ukiangalia watu wenye wanafanya biashara wengi,
Simama pale juu, simama pale juu, simama hapo juu, simama hapo juu. Twende.
ukiangalia wenye wanafanya biashara wengi hapa ni Wakikuyu. Na mimi siwezi nikapenda Mkikuyu ni Bantu na mimi ni Bantu, tumetoka wote from huko kuja hapa Kenya, lakini inakuja inakuwa Leki Nylon na Highland Nylon na plain nylon wanachukua sisi Bantu, sisi Bantu. Mimi nakuambianga kitu moja, huyu kama Mkikuyu akikuja anachukua obviously ni Bantu, sisi wote ni Bantu. Hii ni barabara inapita hapa, ukichukua vizuri hapa, ilikuwa ni barabara ilikuwa
Tunachukua Wakikuyu ni wabaya.
Wakikuyu si wabaya.
Hawa huyu ni wabaya. Sasa wewe unaongea nini?
Kuja kuja, Wakikuyu si wabaya. Tunasema hivi, unapata mwanakijiji wa hii area amesema kama example, president anataka kupita hii kijiji akuje aende Jacaranda, ameamua apitie hapa, atapitia wapi? Na hii ilikuwa ni barabara tunaweka sisi ndio wabaya landlords. Ukiangalia hapa kuna plot pale, kuna hii plot na watu wanaishi. Huyu mtu inafaa apite akuje hii ng'ambo ingine, unampata kabla apite pale, inabidi apitie pale akuje huku the other side. Hiyo ndio kazi ya MP.
Kuja hapa. Hii ni barabara imelimwa ikaachwa hii mawe, ikaachwa hii udongo. Tunapata ni sewage ndio hii. Mimi sijalipa mtu yeyote ama sijalipa Mkikuyu. Mimi ni Mluhya, kuna Mkikuyu kando bado ni Bandusi, ni watu wetu. Unakuja unapata hii ni sewage na cross inakuja hapa. Ule mtu mwenye anaishi kwa hii plot, tuseme example, mvua imenyesha, hakuna maji, atapita wapi? Na hii ni sewage. Nikikuja unaangalia vizuri. Hii ni plot mtu alikuwa anaishi. Hii ni plot mtu alikuwa anaishi. Chukua. Then chukua hiyo plot tuone. Chukua hiyo plot mpaka hiyo maji. Chukua. Hii ukishachukua, piganga hapa hiyo. Chukua hapo. Napiga.
Cheki, come. Come kidogo. Come kidogo, my friend.
Chukua, chukua, piga hiyo picha. Piga na hapa chini. Tuchukue kitu kama hiyo. Haya.
Hebu chukua, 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 chukua hii. Chukua hii. Mpaka matawi imemea, ndio hii, chukua.
Haya. Hii ni plot watu walikuwa wanaishi.
Hata umekanyaga. Hata umekanyaga.
Wacha nikanyange tu.
Ha?
Hii ni plot watu walikuwa wanaishi. Then ukiangalia watu walihama juu ya
Hebu simama hapo.
Watu walihama juu ya hii maji. Walihama wote juu ya hii maji. Hatujui wako wapi. Na tuko na MP. Na tuko na MCA. Then tuko na national government. Na tuko na, anaitwa, tuko na Nairobi County. Tuko na Musila. Kazi ya Musila ni moja, kuhonga watu juu Wakisii, mimi nasemanga kweli, Wakisii ni watu wenye wanajipenda, wanapenda wenyewe. Kitu kama hii Musila angekuwa ameshafika. Juu kwa hii street hakuna mtu anaweza pigia Musila simu. Ndio kwa sababu nimechukua hii video. Hii ni plot watu walihama juu ya nini? Juu ya maji. Ukiangalia vizuri, hii ni nyumba, ile ni nyumba, hiyo ni nyumba. Watu walihama juu ya nini? Juu ya mvua ikikuja inapita hapa. Then kutoka hapo unakuja unapata hii ni choo. Huyu mtu akienda kwa choo atapita aje aende kwa nyumba yake na maji imejaa hapa? Chukua nikuje. Haya. Ndio kwa sababu nimeongea hiyo kitu ya hiyo plot. Ukikuja hapa tunakuja tunapata mtu anaitwa Musila. Musila. Nairobi Environment Government. Unampata anakuja, anasanya Wakisii. Sijaongea kwa vibaya kwa Wakisii. Anasanya watu, anaweka pale, wanamwaga takataka, wanasema, anakuja anasema, "Mbona mmefanya vitu kama hivi?" Lakini ukiangalia mahali kama hapa, Musila hatapatikana. Ukiangalia national government, haiwezi angazia vitu kama hizi. Ukiangalia governor, hawezi angalia vitu kama hizi. Na unapata pale ni plot ya mtu anaishi. Then mnakuja mnaambia huyo mtu, "Funga hapa, funga pale, juu hii sewage iko hapa." Huyu mtu akishafunga, ataenda wapi? Like ule. Like huyu ataenda, ameshahama. Then huyu ataenda wapi? Hatusema Wakikuyu ni wabaya. My friend, Mkikuyu si mubaya. Sisi kabila zingine, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, sisi ndio wabaya. Hii ndio kitu sababu nimetaka kuonyesha direct. Ifikie Babu Owino, ifikie governor, ifikie Sakaja.
Hii ni barabara ilikuwa ililimwa, ikakuja imemwaga hapa mchanga, imemwaga mchanga, ile mlango ule mtu atapita aje? Apita hapa, na saa hii hapa imejaa, atapita aje? Huyu mtu atapita aje? Then tuko na serikali. Hebu kuja.
Tũtakĩbangĩte nĩ ha? Kĩharo kĩrĩ kĩnene gĩkĩ. Wewe usinichukue video mimi. Leo mchukuana na huko. Nimesikia tunataka kutoka hizo video zenu.
Acha kumwangalia.
Kuja. Pretty.
Pretty. Pretty. Pretty. Kwa maana unanisukuma nikianguka. Si wewe unanisukuma.
Hii ni manual. Nimekumbuka.
Asai. Sawa.
Kwani kuna shida kuchukua kamera?
Eh.
Kwa nini?
Unajua maana wengine wanaweka watu.
Mimi ni Mkenya, my friend, sawa?
Hata mimi ni Mkenya.
Eh, sasa usiniletee mambo yako, niko kazi. Usiniletee mambo yako mimi. Eh, ni si hata utoe simu yako uchukue kamera. Kuna mtu amekuzuia? Au usiniletee mambo yako mimi. Mimi ndaongea mzee.
Siongee tu.
Ah, mimi hutanitishia mimi. Sawa? Wewe tuachane, wewe piga shughuli yako, achana shughuli yangu, sawa? Achana shughuli yangu kabisa. Hapo itoki poa. Chezea hapo.
Chukua biashara yangu. Hii ni kazi ya government. Hii ni kazi ya government. Hii inaitwaje? Bro.
Mi hata sijui inaitangwa nini. Si Mungu. Mimi najua naona ni kama Mungu cave fulani.
Then unapata serikali, simama hapo.
Ha?
Unapata serikali ya government in drainage imepita hapa. Unapata maji ndio ile imesimama pale sewage inakuja hivi. Lakini unapata government inapata kijana ya mtu amekaa mahali, either imshike, lakini isiangalie ile maji. Iangalie ile maji, either iangalie tu hao vijana wanafanya kazi gani, ama wanakula nini, ama wanafanya nini. Hiyo ndio kitu serikali inaangalia. Leo hii nataka kuambia ukweli. Government national government. Hakuna haja ya kupata mtu amekaa mahali pake. Juu hapa hii drainage inafaa hii maji ikipita iende hivi. Hizi ndio mteremko. Inafaa ipite hivi. Baada ya serikali askari kuangalia hii maji inafaa ipite hivi, either angalie huyu kijana anakula nini. Kuja. Simama hapo. Hii ni drainage. Sasa hivi tuseme mtoto ametoka huko ameenda shule. Atapita aje hapa? Na ukiangalia saa hii ile hizi nini zijawekwa, hizi zijawekwa, inamisha. Inamisha. Bro. Inamisha. Usichukue mtoto. Inamisha. Ukiangalia hii ni maji. Tuseme mtoto ametoka huko kibahati mbaya akasema apitie hapa, anguka hapa. Tuko na nani? Musira. Tuko na Sakaja, tuko na Babu Owino na tuko na Makoba. Mtoto ameanguka hapa. News ipatikane. Mtoto alipita mahali akaenda akapatikana Ruai. Hapa. Watoto ni wale watu wanachezanga. Na akili ya mtoto si akili ya mtu mzima. Mtoto anguka hapa, hii haijafungwa. Chukua hii kitu.
Hii ni barabara ya pili imetengenezwa, lakini unaangalia hii barabara ilichimbwa ikawekwa mtaro. Hii ni ya pili kwa ile ya kwanza. Hii ndio hii imechimbwa ikaachwa hivi, lakini unapata barabara za huko huko ng'ambo saa hii imechimbwa mpaka chini, saa hii mawe imewekwa, kila kitu imewekwa, inafaa iwekwe la, lakini ukikuja hapa unapata hii ni nini? Chukua hiyo. Na hao ni binadamu wanaishi.
Kwanza hata kitu inanistua watoto wa shule man, unaona? Sawa.
Hapa kuna mtu anafaa atoke pale kwa plot.
Sawa, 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 sawa.
Kama mwenyewe
Sawa.
So unapata plot kama hii, unapata huyu mtu, watu wako pale, inafaa wavuke, na ile sewage imejaa, inaenda mpaka huko. Unapata huyu mtu hakuna vile watavuka waende hii ng'ambo wanunue mboga, na hakuna kibanda huku. So mimi nataka kuambia Mosiria hivi, nataka kuambia Mosiria hivi, wacha kubeba watu ufala. Sakaja, wacheni kubeba watu ufala. Kwa sababu gani? Hii kitu inaendelea hapa, unapata Mosiria anafanya watu, anaweka town, wanamwaga pale uchafu, wanasema ati huyu mtu alikuja alikuwa anauzia hapa. Niulize, huyu mwenye anauza pale, sasa amemwaga uchafu, hii sewage. Na kuna customer anataka atoke pale akuje hapa anunue mboga. Mvua imenyesha, huyu customer ameweka pale, atakula nini kama customer hajatoka pale? Then Mosiria era achukue Goliath wa Bungoma, achukue Goliath wa Kakamega, amweke pale Kakamega, amweke pale town, asema ako stranded. Huyo ni Mosiria. Then ukiangalia hii street vizuri vile iko, kama ni kuchimbwa, ilikuwa inafaa ichimbwe vile ile street ya Makoba imechimbwa. Hao wenyeji wanakaa hapa ni the same same na wale wanakaa kwa ile street ya Makoba. The same same Babu Owino. Hii ni Lower Savannah. Mbona usisaidie kama mmeamua kuchimba huko? Mbona msitengeneza hapa? Na hii ni ya last year, na ile yenye inachimbwa pale imewekwa kila kitu ni ya last year. Ni tukiongea mnasema sisi tunaongea vibaya. Mara ngapi nimepita kwa hii barabara na hakuna mtu ananijua? Mara ngapi nimepita kwa ile barabara hakuna mtu ananijua? Tuko na Sifuna senator. Kusukuma gavana ni ngumu, lakini kazi yao either mtu abebe makaratasi mingi, document mingi aende nayo kwa nini? Kwa parliament ama aende nayo kwa court, lakini vitu kama hizo waangazie. Sasa unapata mtu inafaa apite hii barabara alikuwa anapita, hawezi akapita, inabidi apitie pale kwa nini? Kwa sewer line. Mimi nataka kuambia hivi, gavana, MP, nataka kuambia hivi Ruto, ukikuja social hall ulisema vizuri utafanya nini, lakini mimi kivyangu sijasema mtu mwingine. Hii ni barabara watu wanapitia. Hii ni barabara pikipiki inapitia. Hii ni barabara inafaa gari ipitie. Hii ni barabara ya mama mboga ulisema inafaa kupitia. Usidanganye unachukua mama
Twende home, twende home, twende home, twende home, twende home. Twende home, twende home, twende home. Twende home, twende home. Twende home, twende home. Twende home.
Hii barabara ndio mama mboga ulisema anafaa apitie hapa.
Oya, twende home.
Lakini unapata mama mboga kabla apitie hapa atangojea mchana ndiye apitie hapa. Insecurity. My friend, hii ni barabara narudia nikiambia mtu. Kuna pikipiki inafaa ibebe mtu kupeleka pale social hall akiwa mgonjwa. The same same hii barabara inafaa ibebe mtu kutoka huko ikimpeleka hapa kwa uwanja, ikimpeleka Bisenda. Ni wewe mwenyewe ukachukua watu wenye si bodaboda ukaweka pale. Ukachukua mama mboga mwenye ulidanganya, saa hii yeye kazi yake ni kutafuta saa ile mvua imenyesha apitie kando kwa hii sewage. Mimi nauliza waheshimiwa, hii ndio kazi mnafanya? Msira, hii ndio kazi unafanya? Namba yangu naweza kuwekea pale, na kama si kuwekea pale naweza acha kuwekea pale, lakini hii message itafika direct. Kuna kitu imekuja Wakisii, Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu. Nikimalizia, Wakisii, Waluhya, Wajaluo. Sasa nikiangalia hii barabara, Babu Owino anajua vizuri kuna barabara hapa. Babu Owino vizuri anajua ile barabara inapita pale. Lakini ile yenye imechukuliwa inagundulika kwa kwamba ni ya watu wa Busia na Wajaluo. Hizi kabila zingine zimekaa wapi? Mimi naambia Babu Owino, ile kitu umefanya kule si ya maana sana kuliko hizi vitu zenye ulifanya hapa nje. Hata ikichukuliwa kamera ichukuliwa mpaka hapo. Unaangalia vizuri, unajiuliza. Hii ni barabara mtu anafaa apite, pikipiki inafaa ipite, gari inafaa ipite. Na watoto bado inafaa wapite. Alafu mkiona kuna kitu inaniuma ni kitu moja. Mnafanya kitu kama hii. Vijana wamesimama pale. Sasa hii kuna kazi imepatiana pale. Inawekwa murram, inawekwa mawe, inawekwa kila kitu. Vijana kwenda kupata ile kazi ni ngumu. Wenye wanapata ni watu wa Makoba na watu wa Babu Owino. Lakini kijana atoke kwa hii street aende huko ni ngumu sana. Tukujui. Akuja akae pale, akishashika mtu ngeta, wanasema huyu kijana ni mwizi. Na si kupenda kwake. Mama mboga apite, aende, anafaa apite hapa juu sewage, ashikwe pale ngeta, aanze kusema wamenishika ngeta. Kuna mheshimiwa na kuna MP. Kuna majina mimi naitwa vizuri Sterling, nakuja kumalizia kwa hii nini. Hakuna barabara hapa. Hakuna kitu ya mtu kupitia. Mtu anapitia hapa. Ndio anguke kwa sewage ama anguke pale kwa ziwa. Apatikane wapi?